Lakini pia kwa namna ambavyo wameweza kufuata maelekezo ya namna gani ya kucheza huu mchezo. Mchezo ulikuwa ni mgumu na tuliutabiri kwa mchezo mgumu, lakini wameweza kufuata maelekezo niseme 100% jinsi gani ya kuweza kuwazuia Ethiopia. Cha kwanza kuwalazimisha watoke kwenye key yao, kwenye aina yao ya kucheza mpira wao kupasiana, na tumeweza kumudu hilo, tukawatoa kwenye shape na sisi kuikamata game. Lakini pia kwa bahati mbaya mechi tungemaliza mapema kwa sababu tumepoteza nafasi karibuni mbili tatu za mwanzo kabisa, lakini ni mipango ya mpira, nashukuru Mungu tumeweza kupata nafasi kupitia kona na tukapata goli la kuongoza kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kilikuwa kigumu zaidi kwetu. Ethiopia walikuja wakijaribu ku press, kutunyima nafasi na sisi ya kukaa na mpira kama hapo kwa kipindi cha kwanza. Lakini kwa sababu tulikuwa tunaongoza mchezo tulibakia kwenye shape yetu, kulinda goli letu na kutafuta goli katika njia ya kushtukiza, na baadaye tumelipata na kuwa washindi.
Karibu nahodha. Unauzungumziaje mchezo huu, matokeo tuliyopata timu ya Tanzania, na unaiangalia wapi timu yetu ya Tanzania?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Sisi tulifuata maelekezo ya mwalimu wetu ambapo alituelekeza na mbinu ambazo alitupatia, ndio maana tumeweza kufaulu kwenye mchezo huu.
Maswali? Moja. Karibu.
Coach, hongera, mchezo wa pili unashinda, unajiweka katika nafasi nzuri. Tumeona Tanzania wamekuwa wakicheza, lakini kwenye kutengeneza nafasi wamekuwa ni bado.
Niseme hakuna tatizo kwa sababu kila jambo unalipima kwa uhalisia wake. Timu ambayo imefunga magoli matatu hauwezi kusema kwamba haiwezi kutengeneza nafasi au haiwezi kufunga. Leo imefunga magoli mawili, hauwezi pia kuihukumu kwamba haiwezi kufunga, kwa sababu football magoli mengi sana ni matatu. Mpira wa miguu ni mchezo wa goli moja, goli mbili. Kwa hiyo wametumia nafasi chache ambazo tumezipata na nyingine tumezipoteza, na hivyo ndivyo ambavyo mpira upo. Kama tungekuwa hakuna timu ambayo inatupa nafasi, mechi ingekuwa inaisha goli 90 kwa 90, kwa maana ya kwamba huyu anafunga na huyu anafunga, lakini kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, dakika 90 zitafunga goli mbili, goli moja. Kwa hiyo nasema tunahitaji labda kufunga magoli mepesi zaidi kuliko ni haya ambayo tumeyafunga. Lakini kazi yangu kama coach ni kuhakikisha kwamba tunaweza kutengeneza nafasi za kufunga. Hiyo ndo kazi ya kwanza. Kufunga goli ni kazi ya mwisho kabisa. Hauwezi kufunga goli kama hujatengeneza nafasi ya kufunga. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tutengeneze nafasi. Na mechi ya kwanza tulipata nafasi zilijitokeza na tukasema zile hazikuwa nafasi bora. Mechi hii tumejaribu kutengeneza nafasi kama ambavyo unaona goli la pili si goli la kubahatisha. Ni goli ambalo limetengenezwa, tumewalazimisha waje upande mmoja, tukapeleka mpira upande wa pili na likawa goli jepesi kwa upande wetu. Kwa hiyo niseme kwa level ya wasichana hawa na level ya mpira miguu wanawake kwa ujumla, kazi ambayo wameifanya ni kubwa. Magoli matano mechi mbili bila kuruhusu goli ni kitu kikubwa sana.
Noela, wakati
Mwalimu wetu ambapo tunakuwa mazoezini, kwa sababu anatufundisha jinsi gani mabeki tunaweza kwenda kushambulia, jinsi gani tunaweza kupishana pale mbele, ndio maana tukapata goli.
Kuna
Coach, kwenye eneo la kucheza game bado ilikuwa 50 kwa 50. Hata Ethiopia walijitahidi kucheza eneo la mchezo. Walichokikosa, walikosa ubunifu kwenye eneo lao la mwisho kwenda kuiharibu defense ya Tanzania. Unaiona wapi Tanzania kwenye game za mbele na unaenda kufanyia marekebisho katika maeneo gani?
Cha kwanza hakukosa nafasi ya kufanya ubunifu. Walizuiliwa kutengeneza nafasi hiyo kwa sababu kama ambavyo umeona tulimweka Joyce Lema na Koki Kipanga kwenye first half kwenye eneo la katikati ya kiwanja kuhakikisha kwamba tutazuia hizo njia zao za wao kuweza kupata hizo nafasi. Kwa nafasi haikupatikana sio kwa sababu wameshindwa wao, hapana, kwa sababu wamezuiliwa. Lakini tuna mechi dhidi ya Zanzibar, haiwezi kuwa mechi nyepesi, hatuwezi kuwa underrate. Pamoja kwamba leo wamepoteza kwa magoli matatu na kuna mchezo wa mwisho dhidi ya Uganda. Kwa hiyo ili tuwe mabingwa ni lazima tushinde mchezo hadi mchezo. Kwa hiyo tuko asilimia 50 ya michezo hii minne, tumepata alama 6 na tunakwenda kupanga plan sasa ya kumaliza vizuri hii race.
Coach,
Sana kwa Burundi hapa. Kwa hiyo kwetu sisi kwenye football hakuna mfupa mgumu wala mwepesi. Mimi timu bora kwenye mashindano ambayo nilikuwa nikitarajia ama nikiamini kama ni timu bora ni timu ya Ethiopia. Lakini ndio mpira ulivyo, wamepoteza mechi ya kwanza na leo wamekutana na timu ambayo iko very strategic, wamepoteza mchezo wa pili. Kwa hiyo na Waganda nao maana yake ni kwamba na Zanzibar tunakwenda kuplan again, tuhakikishe kwamba cha kwanza kuna nafasi ya kutai watu kwa point huko mbeleni. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunatumia vizuri mechi ya Zanzibar kupata magoli mengi ambayo Yatatupa sisi advantage ya kuwa na two way kwenye mechi ya mwisho.
Kocha, katika mchezo dhidi ya Burundi ulifanya sababu ya kumuingiza Diana.
La mwisho.
Kwa hiyo sisi kazi yetu ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kasi sana pembeni kwa maana ya kushambulia, lakini pia kutimiza idadi ya watu watano tunaposhambuliwa. So Sara ana speed kubwa, Diana ana speed kubwa, na vyote vimetusaidia kukill timu yao.
Asante mwalimu, tunashukuru.